Karibu sana mtazamaji wa chaneli ya Skills Learning Network, na ni miongoni mwa watembeleaji katika video zetu, katika lesson zetu. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena uweze kuwa nami wakati huu kwa muda mchache ambao nimeamua kushare na wewe jambo muhimu sana. Kabla tujaenda kuelezea kile ambacho unakiona hapo mbele yako, ni kwamba tumekuwa kimya kidogo kwa muda kadhaa kutokana na mambo tofauti ambayo yalinitafia hapa. Mambo ni mengi ambayo yanapaswa kufanyika. Tunapaswa kuendesha channel, tunapaswa kufanya mambo mengine, tunafanya ili tuweze kuwa bora katika pande zote ambazo zinatuzunguka. So tunafundisha, tunafanya mambo mengine pia, lakini tunatafuta namna ya kufanya vizuri, namna ya kuendesha channel hii iweze kuwa bora. Kwa hiyo tuombe radhi kwa hilo, lakini na imani kila ambacho kipo katika channel hii kuhusu masomo yetu ya science, kwa maana physics, chemistry na biology na skills tofauti kama channel yetu inavyozungumza. Skills Learning Network ni network ambayo utapata ile skills tofauti. Kuna za elimu, utakuwa na kompyuta, utakuja kukaa vizuri kuweza kuwa na package tofauti. Lakini kwa sasa science practicals ipo vizuri ndani ya channel hii, kwa maana physics, kwa maana chemistry, kwa maana na biology iko vizuri. Kwa hiyo na imani hata tukiwa hatujapost kwa muda kadhaa, kuna kitu unajifunza katika physics, kuna kitu unajifunza katika chemistry na biology. Kama ni mwanafunzi unajifunza, kama ni mwalimu unajiongezea maarifa tofauti, na imani unakuwa bora kadri siku zinavyokwenda. Pengine ukipitia video leo kuna kitu unakipata, na kadri utakavyopitia kesho kuna kitu unakipata tofauti na katika mapitio ya nyuma, kwa sababu pengine leo unaweza ukatizama ukaona kitu cha kwanza ukawa umesahau kitu kingine ambacho pengine haukuwa na concentration katika kujifunza wakati huo, na siku utakapopita siku nyingine video hiyo hiyo unaweza ukapata maarifa tofauti, kumbe kuna kitu ambacho nilikiacha, kumbe it's very important. Sasa usikae mbali na channel hii, usikae mbali kuhudhuria vipindi tofauti vya nyuma, miaka iliyopita. Unaingia katika channel, unaingia katika playlist, unaingia katika video, unaweza ukasearch double indicator ikaja, unaweza ukasearch physics practical, current electricity, unaweza ukasearch na ukazipata. Unaweza ukasearch kuhusu mitihani, techniques tofauti, ukaweza ukajifunza. Kwa hiyo tunategemea support yako kupitia ushauri, na ukitizama video yote basi jitahidi kuacha comment nzuri hapo chini, jitahidi kuacha ushauri ambao utakuwa ni mzuri katika wakati huu ambao umetizama video. Ukitushauri vizuri utakuwa bora, tutafanyia kazi ushauri wako na mambo yatakuwa yanaenda vizuri. Sasa leo wakati huu ukitizama hapa kuna kitu una suspect kuna content nzuri hapa ambayo nimekuletea uweze kuijua na uweze kuifahamu na upate namna ya kuipata na namna ya kuitumia. Leo nimekuja na kukuonesha ubora uliopo katika kitabu hiki. Ni Chemistry Practical. Tizama, ni Chemistry Practical, Practical Guide for Level Secondary School First Edition. Ni kitabu ambacho kimeboreshwa sana na tukakiita First Edition kwa sababu official ni kitabu ambacho kina ISBN number, kinatambulika na Library Board. Baada ya muda utaweza kukuta katika maabara tofauti, library tofauti.
Sio maabara, library tofauti. Na kinavyoonekana kina axial ambayo unaenda kuyakuta. Tizama stopwatch hii direct, kama ni chemistry teacher unajua what inside. Tizama setup ya pili unajua what are there inside. Tizama hapa the cover outside, you see the ions, you know what are there inside. And this one, I think you reflect it, what you are going to get it from this book. Then baadaye nitaelezea biology practical, lakini tuanze na chemistry practical. Kama unavyotizama cover kama ilivyo ndivyo kinavyoonekana katika printed book. Content yake iko hivi. Tizama hapo content ya kwanza. Tizama hapa content ya kwanza inavyoonekana. Tizama hii hapa content ndivyo inavyopaswa kuonekana. Metric analysis, experiment with answers. This is content. Ile content nyingine hapa zipo nyingi sana, na topiki zote ambazo tunapaswa kuzisoma kwa kidato cha tatu mpaka cha nne, zile mitihani zote ambazo wanafunzi wanafanya kwa objective zetu zote tatu. Katika volumetric analysis tumeanza kufundisha theory to practical. Wanafunzi kabla hajaenda kufanya practical, so you have to teach the theory to practical. Kabla hujaenda kufanya experiment yoyote lazima ufundishe kuhusu indicator, suitable indicator, kuhusu what are there before practical lesson. Then katika kinetics you have to teach the theory. Then katika qualitative analysis you have to teach the theory to practical. Hata kama umefundisha katika lesson, lakini you are going to do practical, you have to teach a concept, theory of practical. What procedures, what precautions, what is very important than other, what you have to do. If you are the teacher, I think you are going to do well and your student will be better, better, better. Kwa hiyo topic zote tatu zipo katika muonekano wa content ya namna hii. Tizama ile ya kwanza, experiment zipo za kutosha sana, mpaka 28 na chapter za kutosha sana. Kwa hiyo kitabu kiko live, kinapatikana ukikihitaji. Ukiwa Morogoro utakipata direct, lakini ukiwa mikoa ya mbali utapaswa kukipata kupitia usafiri wa kawaida, usafiri wa mabasi, yote yanafika. Ukienda Babati sasa hivi kuna mtu anacho. Ukienda Tanga kishafika. So Dar es Salaam imefika mpaka sasa hivi. So you have to take your copy, make your order to get this book. Chemistry Practical ni kitabu kizuri. Yule aliyekiandaa this one, the author of this one book is Jawad D. Maguru, na ndo anazungumza hapa, na ndo yule ambaye unamuona katika channel, na ndo yule ambaye anafundisha physics practical, chemistry practical na biology practical. So tuwe pamoja kupata vitu hivi. Kwa hiyo vitabu vya physics practical vitakuja, tutakuwa na package yote advanced, tutakuwa na physics, chemistry na biology. O level tutakuwa na physics, chemistry na biology vile vile practicals. Kwa hiyo chemistry O level, biology O level iko completed. Kitakachobakia ni advancement, improvement ya from first edition to the second edition to the third edition.
Lakini physics bado ipo katika maandalizi ya kutengeneza first edition, vile vile ole advance kwa utaratibu, sababu we need a time, we have to focus a very important area ili watu waweze kujifunza kwa wepesi na waweze kufanya vizuri masomo yao. Kwa hiyo content nyingine tazama hapa, hii ni rate of reaction. Hii ni rate of reaction. Tazama rate of reaction, rate of reaction. Tazama hapa content, kuja factor affecting rate of chemical reaction, then we come to collection, qualitative analysis, qualitative analysis, qualitative analysis ipo hapa. Tazama qualitative analysis iko hapo, systematic report writing, how to write a report. Hiyo ni content ambayo ipo na inaendelea katika content. Hii ni demonstration ya kitabu chetu. Na content nyingine ukitizama kwa faida ya mwalimu, kuna how to prepare, preparation of chemical reagents, indicators and solution. Kwa hiyo mwalimu utapata fursa kubwa ya kuweza kujua how to prepare this content. Na hiyo ni chemistry practical, muonekano wake ni huo. Gharama ya kitabu tegemea mahali na mahali, lakini general ni 10,000 ikiwa ni cash on hand. Ikiwa unatuma pesa online kwa ajili ya kutumia, gharama ya kutuma itakuwa ni ya mteja, lakini vile vile utaweka cut off cost wakati pesa inaenda kutolewa katika from soft copy to hard copy. Yes. Na hiyo ni Chemistry Practical O Level Secondary School. Ni kitabu kizuri ambacho ukikitumia kufundishia mwalimu utakuwa bora na wanafunzi wako watakupenda, na utapata njia nyingi za kutunga maswali na namna bora kuwasaidia wanafunzi kujibu maswali. Ili uwe bora lazima uwe na kitu bora pia. Ili uweze kufaulisha vizuri lazima ufundishe kwa uzuri pia, kwa kutumia content ambayo ni nzuri pia. Lakini vile vile kuna biology practical. Hii ni inajulikana sana, ishatembea sana, imekuwa printed muda kidogo na inatumika, inasaidia Watanzania. Lakini nimesahau kukwambia kwamba Chemistry Practical imeprintiwa Januari 2024, so it's very current na ina vitu vizuri. Vile vile biology is not outdated, is up to date. Kiko vizuri na kinatumika, kila kitu kipo, topic zote za practical. Ili kuboresha second edition itaongezea vitu, lakini kinatumika, kiko vizuri, kitakusaidia. So wakati huu nilitaka ni kueleza hilo. Topic yetu ilikuwa ni vitabu vyetu ambavyo ni vizuri, the chemistry and the biology practical guide, namna ya kutumia. Utapata maswali, utapata njia ya kujibu maswali, lakini pia utapata upana wa content ya practical ya O level kwa wanafunzi wetu au kwa secondary school. Nje na hapo, Kitabu hiki kitakusaidia sana. Nikushukuru sana kwa mara nyingine tena. Usisahau kuweka komenti yako hapo chini, kuuliza namna ya kuipata. Namba yangu itakuwa inapita hapo, naitizama. Piga simu, tuma ujumbe WhatsApp, utanipata direct. Nikushukuru sana wakati huu, na tuzidi kuwa pamoja kuweza kuboresha tasnia ya elimu hii iweze kuwa bora. Kwa majina naitwa Mr. Jawad Maguru, ni mtunzi wa vitabu vya practicals, lakini pia nafundisha physics, chemistry na biology practicals. Lakini pia kuna program zetu kupitia Maguru Academy. Tunafundisha online, fundisha digital teaching. Ukitaka maswali ya practical unaweza kupata. Ukitaka kujifunza kama ni mwanafunzi, karibu sana uweze kujifunza nasi. Shukrani sana, tuzidi kuwa pamoja na uwe na wakati mwema.